Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Tunaendelea. Nimesema somo linasema roho ya uasi katika siku za mwisho. Nataka uelewe hii roho ya uasi ikoje, inafanyaje kazi, nini kilinipata, nini kilinitokea. Mungu akanisemesha hii roho ya uasi katika siku za mwisho inatenda kazi hata kwako mteule. Funguka ufahamu na ufunguke macho, utafute kuijua roho ya uasi. Ni mara ngapi Mungu amekusemesha umekuwa ukiipuuzia? Ni mara ngapi Mungu amesema na wewe, eza kwa ndoto, eza kwa maono, lakini roho ya uasi umekuwa ukiipuuzia. Mungu anaujua mwisho wetu na Mungu anaujua mwanzo wetu, lakini sisi tunaujua mwanzo tulipoanzia, Mungu alipotuonyesha, lakini huko hatuendako hatujui tutamalizaje, lakini yuko Mungu anajua tutamalizaje. Je, roho ya uasi iko ndani yako? Utajikagua, maana anashuhudia pamoja na dhamiri zetu. Warumi 9 mstari wa 1. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuende tukasome, tunaendelea. Nilikuwa nasoma Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 11. Kianza hapa, nilikuwa nimefika mstari wa ngapi? Ngoja nianze upya. Basi ndugu, tunakusii kana kwamba tunakusii kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, anasema kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe. Anasema tusisitushwe, yani tusije tukatishwa sasa, kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaozaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo usije ukadanganywa na makristo wa uongo kupitia neno, kupitia waraka, kupitia roho. Mungu ametuazali. Lakini hii roho ya uasi sasa ndio nazungumza hapo. Roho ya uasi inawadanganya wengi. Wengi wanadanganywa kupitia roho ya uasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hii roho ya uasi inatenda kazi ndani ya mtu kwa siri sana. Yaani mtu anaweza akatembea nayo miaka na miaka tangu ameokoka. Amebeba roho ya uasi yeye yamkini hata bila kujua. Au kuna mwingine anaigundua inaanza kumfariji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio ina tabia hiyo. Roho ya uasi inakufariji kwa maandiko na kwa neno. Anasema Mungu ameshasema wanawake ni pambo, unaendelea kujipamba. Hapo inakufariji, ni roho ya uasi. Roho ya uasi inakupeleka inakwambia, angalia huyu amefunuliwa hiki, huyu ndio mtumishi sasa wa Mungu. Angalia ametabiri, kimetokea. Unasahau kwamba Mungu amekwisha kututahadharisha kwamba kuna wengine watatabiri vitatokea, lakini sio wa kwake, sio manabii wake. Lakini roho ya uasi inakufariji. Ametabiri Trump atakuwa rais, na kweli imetokea. Kumbe kweli huyu ndio mtumishi wa Mungu. Cheki roho ya uasi inavyokudanganya, inakuvuta taratibu. Ghafla unaanza kumfuatilia yule mtumishi. Na wakati Trump amekuja kwa ajili ya kutimiza unabii wa nyakati za mwisho, si mapenzi ya Mungu yeye kuwa rais. Narudia kusema si mapenzi ya Mungu, ila amekuja kutimiza unabii wa Mungu wa nyakati za mwisho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunauendea wakati wa mwisho. Haleluya. Nazungumza hiki nikikwambia kwamba namna gani roho ya uasi itatenda kazi kwa siri. Shetani atatumia hata neno ili kukupotosha wewe umwasi Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usiposhughulikia roho ya uasi ndani yako, Uzima wa milele utaushuhudia tu kwa macho. Utaangalia hivi watu wanaenda, wewe umebaki. Utaangalia hivi unajienda unaelekea jehanamu ya moto. Shughulikia roho ya uasi. Huwa inafanya kazi kwa siri. Ndio maana kuna mtu anashangaa alishaacha vitu fulani, anajiona bado anafanya vile vitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumbe ni roho ya uasi. Mungu anamsemesha haelewi. Ana macho lakini haoni. Ndio maana leo ukimwambia mtu asiende kwa watumishi wa uongo, anaenda tu. Roho ya uasi inamfariji kwa neno. Roho ya uasi inamfariji kwa roho. Roho ya uasi inamfariji kwa waraka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii roho ya uasi haichagui cheo. Haiangalii cheo ulicho nacho. Haiangalii kiwango gani unaomba. Haiangalii kiwango gani huko unatembea. Inafanya kazi kwa siri. Na unaweza ikakaa miaka na miaka. Ukitaka kujua, angalia Kaini na Habili. Kaini alikuwa amebeba roho ya uasi, lakini alionekana kama mwema. Lakini baadaye Mungu alimwambia, usipoangalia unapaswa uishinde hii dhambi. Ukisoma Mwanzo sura ya 4, angalia anzia pale mstari wa 6 mpaka wa 10. Mungu anamwambia, usiangalia dhambi inakuotea malangoni, ya kupasa uishinde. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini Kaini hakusikiliza. Ndivyo leo tunakuambia mteule, dhambi ya uasi, hiyo roho sasa ya uasi, usipoishughulikia unaweza usione uzima wa milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usiposhughulikia roho ya uasi ndani yako, na hii roho ya uasi si kwa kuombewa, ni wewe binafsi na Mungu, fellowship yako, na kumtafuta Mungu akukague ndani. Mungu anaweza kutumia mtumishi yeye apendavyo akakujulisha mambo yaliyoko ndani yako ya sirini. Lakini sana sana ni Mungu anazungumza na wewe. Wale wanaosubiria wenye mimba wanyonyeshao sasa, wanaosubiria wakanyonye, na wale wenye mimba wananyonyesha mpaka aende kwa mtumishi. Kaa hapo sasa, hizi nyakati za mwisho, subiri kama kuna mtumishi atakwambia roho ya uasi. Ni hapo, ni binafsi wewe na Mungu. Piga magoti, mwambie Mungu, wewe ni Mungu achunguzaye mioyo ya wanadamu, aone kama kuna njia iletayo nini majuto ndani yako. Mwambie chunguza moyo, chunguza ndani. Nakwambia kamtafute mchungaji, kamtafute nabii, kamtafute mtume, kamtafute mtumishi yoyote kuhusu roho ya uasi. Ni wewe binafsi na Mungu. Usipoishughulikia hauwezi kuona uzima wa milele kwa nyakati tunazoziendea. Hauwezi kushinda ziki kuu ya kupasa uishinde hii roho ya uasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inatenda kazi kwa siri, inakufariji kwa neno, inakufariji kwa roho, inakufariji hata kwa waraka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu anasubiri ukengeufu. Ukengeufu ndio huu tunaouendea sasa. Uko umeshaanza. Wewe kama mteule, piga magoti. Na hii roho ya uasi itaingia hata kwa wale watumishi wake wa uongo wale, itawatumia sana katika hizi nyakati za mwisho. Wengi watamwasi Mungu kupitia watumishi watakaoinuka katika hizi nyakati za mwisho. Na wanajua mteule anajua labda mavazi ya kitakatifu ni haya. Watakuja kama nuru, kumbe ni giza. Wengine watakuja wanakuambia Uongo, mtumishi B ni wa uongo, kumbe ni shetani anautaka moyo wako, kumbe ni roho ya uasi inazunguka. Halafu usijue kwamba huyu anayesema huyu ni A ni wa uongo na B ni wa uongo, kumbe na yeye ni wa uongo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na atakuja kana kwamba ni nuru. Tuendelee tukasome, tuendelee kusoma. Anasema tukiendelea hii Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari, twende mstari wa 3 hapo. Mtu aweaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote. Asiwadanganye kwa njia yoyote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Katika hizi nyakati za mwisho shetani atajifunua sana, yaani ataonekana huko, ataenda huko, ataenda huko. Ndio yule mwana wa kuasi, shetani sasa mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtu wa kuasi huyo, mwana wa uharibifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio alioleta uharibifu duniani. Yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa shetani atajiinua katikati ya, yani atajionyesha. Ndio leo kuna watumishi watakuja, watakuambia mtumishi A ni wa uongo, lakini wao pia ni wa uongo. Wako mpaka leo wameshaanza wanafanya kazi na wafahamu. Mungu hajanipa neema na kibali cha kuwataja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini nawajua, nikiwatazama hivi nawajua, nasikitika. Alafu watu wanaenda kama kondoo, kumbe wanaenda kuchinjwa, wanaenda kuchomwa moto, wanaenda kuteketezwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanawafuata pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Rumi 8:14. Na pasipo maongozi ya Roho Mtakatifu hawataki kutiwa katika kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wameikataa kweli. Hawataki kushuhudiwa na Roho wa Mungu, wanaenda tu vichwa vichwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana leo unashindwa hata kutambua roho ya uasi ndani yako ni roho ipi inatenda kazi ya uasi, kwa sababu unasubiria uambiwe na nabii, unasubiria uambiwe na mtume. Kaa subiria. Usiposhughulikia roho ya uasi utausikilizia uzima wa milele. Jehanamu ya moto itakuhusu. Nisikilize kwa makini. Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake kwa kila kiitwacho Mungu atajitokeza, watu watajua kwamba ni Mungu, kumbe ni shetani. Ama kuabudiwa hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ataketi katika hekalu la nani? La Mungu. Huyu nani? Roho ya uasi. Atakaa ndani ya mtu, yani mtu ataona, kumbe mbona hapa niko na Mungu, mbona uwepo wa Mungu umeshuka? Kumbe ni roho ya uasi imeshuka, inatenda kazi kwa siri sana, na mtu anaweza akakaa nao miaka na miaka, haikuangalii kama ni nabii, ni mchungaji, ni mtume, haangalii vipawa na karama ulivyo navyo. Roho ya uasi. Wewe hata kama unaomba watu wanapona, roho ya uasi inakujaga kuonekana dakika za mwisho. Sikufichi. Utasema nasema nini? Wacha nikupe ushuhuda kidogo wa kile ambacho kilinitokea, alafu tutaendelea. Hapo nyuma ninazungumza hii kama ushuhuda, ufahamu. Ni kitu dhahiri kimenitokea mimi, na Mungu amenipa neema na kibali cha kukushuhudia. Sikiliza nikwambie mteule. Nilikutana na dada mmoja, alikuwa ni mtu wa Mungu. Na yule dada nilikutana naye kwenye madhabahu ambayo Mungu aliniongoza niende. Mimi nilikuwa nikitaka kwenda popote kwenye madhabahu yoyote, tangu mwanzo nilikuwa namwambia Mungu, niongoze niende madhabahu ipi. Kwa hiyo siku hiyo nilifuatisha sauti kutoka mkoa ambao nilikuwa nimehamia hapa Arusha. Sasa nimekuja wakati niko mgeni, nikamwambia Mungu niongoze.
Mpaka kwenye madhabahu yako sahihi. Nikatembea nikifuatisha sauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nikafika kwenye ile madhabahu. Nikakaa nikiwa bado mgeni. Kweli nilikuwa ni mtu ambaye nakaa mwishoni kwenye viti. Yaani nilikuwa nakaaga mwisho. Mungu aliniongoza, nilifuata ile sauti. Makanisa yalikuwa ni mengi, lakini nilikuwa nafuata sauti moja tu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Nilifuatisha sauti ya mchungaji wangu. Nikatembea. Makanisa yote yalikuwa yanaimba, yanasifu muda huo, yanasifu te, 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 te. Mimi nikaenda nafuatisha sauti, akafika muda anaabudu, yanaomba, nasikia tu nafuatisha mpaka nikafika kwenye ile madhabahu. Nikawa ni mmoja wa washirika kwenye ile madhabahu, nikaa nasali. Sitaitaja kwa jina na huyo mtu sitamtaja kwa jina. Baada ya muda nikiwa bado mgeni, nikawa naendelea kusali kwenye ile madhabahu. Nilikuwa ni mtu napendaga kukaa mwisho, sio mwanzo, mwisho, mwisho wa kanisa. Siku moja akaja huyo dada sasa, huyo mtumishi akaja kwenye ile madhabahu kusali. Alipofika akawa mshirika wa pale, akawa anakuja mara kwa mara kwenye ile madhabahu. Siku moja akaniita. Kumbuka, akawaita, kulikuwa kuna watumishi wawili kwenye ile madhabahu. Watumishi walikuwa wangapi? Wawili. Akawaita na mimi akaniita. Akawaambia, mnamfahamu huyu mtu? Wakamwambia ndio tunamfahamu. Wao wakajibu, katika ulimwengu wa damu na nyama. Akawaambia, mnajua alichobeba? Akawaambia, wale watumishi wakamwambia, tunamfahamu, ni mtu amebeba kitu cha Mungu. Basi akatulia. Akawaambia, hichi kitu kingewasaidia nyie sana hapa kwenye madhabahu. Basi mimi nikawa najiuliza maswali, huyu mtu anaongea vitu gani? Yaani nikawa simuelewi. Basi nikakaa kimya, maana nakumbuka hapo nyuma nilikuwa nikienda makanisa zamani, sasa kipindi cha nyuma, nikienda kanisa lolote ambalo ni la Bwana, mtumishi wa pale utakuta ananiambia wewe umebeba kusudi la Mungu. Nilikuwa na hama kanisa. Yaani ukishaniambia tu hivyo na hama, tena nachukia, siji tena. Na nikafika stage nikawa siendi makanisani kabisa, nikaachaga. Sababu sa kila ninakoenda nimekamatwa. Yaani naambiwa wewe umebeba kusudi la Mungu ni fulani. Natoka, yani nimekasirika, nasema mimi sitaki kuwa mtumishi. Nilikuwa nachukia sana, nasema Mungu nisaidie tu nipate pesa, nisaidie watu na watumishi wako. Lakini habari ya utumishi nilikuwa nachukia sana. Lakini siku hiyo yule dada akawa anaongea vile, nikawa namsikiliza, nikasema Akaniambia, akaniacha hewani, akaniambia nenda kamuulize Mungu wewe ni nani. Na wakati mimi najua mimi ni nani, maana Mungu alikwisha niambia tangu nikiwa chuo. That time ananiambia tena huyo mtu, niko tena wapi? Nimeshamaliza chuo, niko tayari na maisha yangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi nikatoka nikakani. Yaani aliniinspire alivyoniambia kwamba nenda kamuulize Mungu ni nani na usimame kwenye nafasi yako muombe Mungu. Basi mimi nikasema okay, lakini mbona kama Mungu alishawahi kuniambia mimi ni fulani. Nikaa na tafakari hapo, nakumbuka aliwahi kuniambia nikiwa chuo. Nikatafakari sana, nikatoka. Huu ni ushuhuda na kushuhudia. Nataka nikwambie namna ambavyo roho ya uasi inatenda kazi. Nikatoka nikijua kwamba leo nimeambiwa na mtu, ngoja nianze kutafakari, kutafuta mimi ni nani. Nikarudi mteule magotini kuomba, kumuuliza Mungu. Nikaendelea huko, nitakatisha maana ni kurefu. Na kweli Mungu akawa anajifunua kwangu. Nikawa nafunuliwa vitu vya watu. Mungu akaanza, yani ni kama yule dada alikuja, yani ni kama alikuja kuchochea moto uliokuwepo ndani yangu.
Nilifunga na kuomba kumwambia Mungu, sema na mimi tena. Labda ulivyosema na mimi chuo sikukuelewa, sema na mimi tena. Nilivyoendelea kuomba, Mungu alijifunua. Nikaanza kufunuliwa vitu vya watu. Nikawa naogopa. Nikawa nafunuliwa mpaka naogopa. Baada ya hapo nikawa nasema yule dada sikuwahi kumuona amevaa mapambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati anakuja kwenye ile madhabahu watu walikuwa wanavaa mapambo. Lakini yule dada hakuwahi kuvaa mapambo. Mimi pia nilikuwa navaa. Lakini yule dada sikuwahi kumuona, alikuwa na nywele zake fupi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alikuwa anavaa nguo ndefu yule dada. Nikawa namwangalia, nikawa navutiwa kweli anavovaa, anavoenenda. Yaani nikajikuta na mimi navutiwa na mavazi yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nikawa na jaribu kufanya lakini sasa hakuwa na mapambo na mimi nilikuwa napenda mapambo. Akaanza kunishuhudia habari ya mapambo. Sikumsikiliza kwa wakati ule, sikumsikiliza kabisa. Akiniambia hiki nasema hiki kitu kinawezekanaje? Nikawa yani haingii akilini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anashuhudia ABCD naona haingii akilini. Kuna vitu vingine akinishuhudia nabadilika, vitu vingine nikawa sitaki kubadilika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini angalia kilichotokea. Tukapita kipindi, yule dada alikuwa anaomba sana na anasemeshwa na Mungu sana. Alikuwa ni nabii. Mungu akawa anamsemesha vitu kwa habari yangu na kweli vinatokea kama alivyosemeshwa. Na ananiita ananiambia. Kweli na mimi nilikuwa natii na nyenyekea kweli. Lakini habari ya mapambo hapo ilikuwa ndo mtihani. Ananishuhudia lakini mimi naona kama vile vitu haviingiliani, yani sivikubali habari ya mapambo. Basi nikana kumbe ni wakati wa Mungu tu ulikuwa haujafika kwangu mimi. Basi angalia kilichotokea kwa yule dada. Ikapita baada ya miaka, tukawa tumeachana miaka, mimi nilikuwa napaka rangi nikaachaga kupaka rangi, yani nikaacha vitu, baadhi ya vitu nikaacha. Ila sijui kusuka kufanya nikawa nimeendelea. Ikapita baada ya miaka sikuonana na yule dada, nikahama ule mtaa, nikaa nimehamia sehemu nyingine kwa sababu ya mazingira ya kazi. Lakini angalia kilichotokea na kushuhudia ushuhuda wa kweli. 2022 Mungu akanichukua. Nadhani ushuhuda upo kwenye YouTube. Mungu akanichukua akaenda kunionyesha habari ya mapambo. Nikajua kumbe yule dada alikuwa ananiambia ilikuwa ni kweli. Nikafurahi sana. Nikasikitika kwa nini nilikuwa simsikilizi kwenye eneo hilo. Basi nikasikitika nikasema nikija kukutana na fulani nitamwambia. Namba yake ya simu nilikuwa nayo, lakini kana najiuliza yupo na namba zile zile au alishabadilisha. Nikaa na tafakari sana, nasema yamkini alishabadilisha nini namba. Mimi ninazo hizi, maana ni muda mrefu, ni miaka mingi imepita. Sijaonana naye. Almost karibu miaka 5 au 4 sijakutana naye kabisa. Basi nikaa na tafakari nasema itakuwa labda amebadilisha namba, nikaa nawaza. Siku moja niko katika usafiri, natokea mjini. Nikamuona yule dada alikuwa anataka kuvuka barabara kwenda ng'ambo ya pili. Mimi nilikuwa kwenye usafiri. Halafu nilikuwa niko kwenye usafiri wa public, sio usafiri wa private. Nikashindwa kusimamisha kwamba nimwambie simamisha nimfuate huyu mtu. Nikamuona mbona ni dada fulani. Lakini mpendwa, nilivyomuona alivovaa, amerudi mvao wa kidunia. Nakupa ni ushuhuda wa kweli. Alikuwa amevaa nguo fupi, alikuwa amevaa vitu vya ajabu tofauti na mwanzo nilivyowahi kumuona. Nikachanganyikiwa, nikasema ni yeye au nimemfananisha? Maana nilikuwa kwenye usafiri. Nikajikuta nimepiga simu ile namba. Yaani sikutafakari kwamba namba alishabadilisha ni yenyewe, sikuwaza saa hiyo, nikapiga. Nilivyopiga ile namba akapokea.
Nilipigwa kama mshangao. Akapokea simu, nikamsalimia, shikamoo dada fulani. Akaniambia marahaba. Nikamwambia mbona? Nikamwambia nimekuona unavuka barabara, ni wewe? Akaniambia ni mimi. Maana nikamweleza mpaka mtaa ambao alikuwa. Akaniambia ni mimi. Nikamwambia ni wewe? Yani nikapigwa mshangao, yani namuuliza mara mbili ni yeye? Siamini kwa macho yangu nilichokiona. Nikajiuliza ni yeye au naota? Namuuliza mara mbili, ni wewe kweli? Akaniambia ni mimi ndio. Amebadilika, amesuka, yuko na mapambo na hata mavazi aliyovaa was bad, ilikuwa mbaya. Basi nikakata simu, nilikuwa kwenye usafiri. Ilinipa shida. Nilianza kutafakari. Ni ushuhuda wa kweli nakwambia. Nikaanza kujiuliza nini kimempata huyu mtu mpaka amerudia mambo ya kale ambayo sikuwahi kumuona akiwa nayo. Nikatafakari sana. Nikarudi nyumbani. Nimefika niko na tafakari, najiuliza, nawaza 2022. Nikamuuliza Mungu, nini kimemkuta huyu mtu? Imekuwaje amebadilika kiasi hiki wakati yeye ndo alikuwa ananishuhudia mimi na mimi nilikuwa sitaki kubadilika? Imekuwaje yeye amegeuka, amerudi kule nilikotoka? Yaani ilinipa shida mteule. Tuendelee.